Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Nixon Mandari. Kipekee napenda kumshukuru Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Toka nimefika katika hii madhabahu, nimeona Yesu akinitendea miujiza na kunifanikisha katika maisha yangu.
Amina. Ongeza makofi zaidi.
Naomba nishuhudie kidogo.
Ndiyo.
Kabla sijafika hapa katika madhabahu, nilikuwa napitia wakati mgumu sana.
Ndiyo.
Kila mwisho wa mwezi
Ndiyo.
nikipata mshahara wangu au nikipata hela yoyote ile, ile pesa yote sioni nilichokifanyia mpaka inaisha.
Ndiyo.
Ukiona mshahara wangu umetoka,
Ndiyo.
nitamtibu mtoto wangu au nitamtibu mke wangu. Hela ikiisha na magonjwa yanaisha.
Amen.
Imechukua muda mrefu kidogo, kwa sababu toka kipindi mke wangu ameshika ujauzito mpaka amekuja kujifungua, nilikuwa ni mtu wa kutumia gharama nyingi sana
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
kwa ajili ya mke wangu, kwa sababu alikuwa anaumwa kila saa.
Mke wa Nixon, usogee hapa mbele kwa mume wako. Endelea.
Baada ya hapo,
Ndiyo.
kipindi ilikuwa mwezi wa mke wangu alitakiwa ajifungue mwezi wa 4
Ndiyo.
tarehe 14, ambayo ilikuwa makadirio ya mwisho.
Ndiyo.
Basi ilipofika tarehe 14 mwezi wa 4, mke wangu hakujifungua.
Ndiyo.
Na siku hiyo nakumbuka mamangu tayari alikuwa ameshafika, alikuwa amefika kabla ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuja kujisubiri mke wangu ajifungue.
Ndiyo.
Baada ya hapo, ile tarehe 14 hakujifungua tena.
Ndiyo.
Tukakaa mwezi wa 4 ukaisha, mwezi wa 5 ukaisha, mwezi wa 6
Ndiyo.
tarehe 7
Ndiyo.
mke wangu ndo akajifungua.
Walipitiliza kama miezi miwili.
Baada ya hapo, kwanza tulienda kliniki ya mwezi wa 4, wakamwambia muda wote mke wako anaanza kujifungua.
Ndiyo.
Tukamwambia sawa. Mwezi wa 4 ukaisha, akaja akapitiza wiki 2, nikarudi.
Ndiyo.
Akasema mtoto ambaye yuko tumboni mapigo yake ni kama mtu anaye survive ambaye tayari ameshazaliwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo shida ni njia haifunguki, na mtoto ameshageuka, lakini njia haifunguki. Kwa hiyo mapigo yake ni kama mtu ambaye ameshazaliwa anaishi.
Ndiyo.
Basi wakasema afanyie operation. Baada ya pale mamangu akakataa.
Ndiyo.
Akasema naomba kwanza tusubirie, tusikilize jinsi itakuwaje. Tukiona imeshindikana, hiyo ndio itakuja, itakuwa ni njia mbadala ya pili.
Ndiyo.
Basi mamangu akawa amefunga na kuomba mwezi mzima.
Ndiyo.
Mimi kipindi bado sijafika madhabahuni. Basi akaenda na maombi mamangu. Ikafika tarehe 7
Ndiyo.
mwezi wa 6,
Ndiyo.
nikamwambia jamani, sasa unaenda mwaka, mimba inakuwa na mwaka mzima hii.
Ndiyo.
Nendeni hospitalini tujue tunafanyaje.
Nafanyaje? Ndiyo.
Basi baada ya kufika hospitalini wakasema njia haijafunguka wala hakuna dalili yoyote.
Ndiyo.
Na muda huo mke wangu nilikuwa namtembeza kutoka hapa mpaka Samunge na kurudi.
Ndiyo.
Na anapanda mtoni pale chini, huo mto wa Temi hapo.
Ndiyo.
Kule bondeni naenda kuchota maji, anachukua ndoo ya maji tunapanda nayo mpaka juu ili tutafuta hata njia apate njia ifunguke.
Ndiyo.
Lakini ilishindikana. Basi ilipofika pale Nikawatafuta madokta.
Ndio.
Dokta akasema tutafute mbadala mwingine, ikishindikana tumfanyie operation.
Ndio.
Basi nikamwomba, nikamwambia bwana, naomba mpe kidonge cha nini? Cha uchungu.
Ndio.
Akasema hiki hawatoagi hivi hivi sijui nini. Basi mimi nikaongea naye pale, nikawa nimewasiliana na shangazi yake ambaye yuko pale Mount Meru, yeye alikuwa likizo.
Ndio.
Akaongea na yule dokta akampa. Alimpa muda wa saa 6, saa 7, saa 8.
Ndio.
Saa 9 ndio akaanza kusikia uchungu. Baada ya hapo imefika saa 8 usiku.
Ndio.
Saa 7.
Ndio.
Akajifungua. Mtoto alikuwa na kilo 4 na point.
Ndio.
Mtoto amezaliwa, yani amezaliwa leo, kesho akanyolewa nywele. Zilikuwa nyingi sana.
Ndio.
Alafu mtoto amezaliwa anaangalia pepesi macho.
Ndio.
Yaani kama kanasinzia sinzia kama katoka dogo. Basi baada ya hapo kujifungua, sasa ikawa ni yeye kuumwa mtoto, mke wangu kuumwa.
Ndio.
Wiki hata leo kama nasema sikio mpaka nikaja madhabahuni hapa, nasema Ijumaa mtoto wangu ameugua, nikampeleka hospitalini, nikatumia kama 70,000 50. Ijumaa mosi mke wangu akaugua.
Ndio.
Nikampeleka Mount Meru, wakamtundikia madipu, nikatumia kama 70,000. Ile langu ilivyoisha,
Ndio.
pale pale kwanza mke wangu akazinduka, kwa sababu wanasema amekuwa kama amezimia. Basi nikapanda naye nyumbani baada ya kuzinduka. Jumapili nikiwa kazini,
Ndio.
Kuna dada moja hivi anasali TAG. Akanambia wewe unasali wapi? Nikamwambia mimi niko Lutheran. Akanambia unakaa maeneo gani? Nikamwambia nakaa Sanawari.
Ndio.
Akanambia nenda kwa mchungaji mmoja anaitwa Kifaru wa Yesu.
Ndio.
Ukifika pale hiyo shida yako
Itaisha.
Utasaidika.
Amina.
Nikukuta umemwandaa mtoto na wewe umejiandaa, mimi nakuja navaa nguo tu.
Ndio.
Mimi sina cha kujiandaa. Tutaenda hapo kanisani kwa huyo mchungaji. Basi nilipofika pale nikakuta amejiandaa.
Ndio.
Tumefika muda wa saa 5 saa 6 hapa madhabahuni. Nikawa nimekaa pale nyuma.
Ndio.
Baada ya kukaa pale hakuna mtu ambaye nilikuwa namjua katika hii madhabahu zaidi ya mama UShuhuda, nilikuwa namuona tu kwa sababu nilikuwa nakaa naye maeneo ya karibu.
Ndio.
Basi wakati tumekaa pale, Kuhani akatuita akasema, nyinyi wawili mliokaa hapo nyuma njooni mbele.
Ndio.
Tukasogea.
Ndio.
Akaniuliza unaitwa nani? Nikawa nimepanda, nakumbuka nilikuwa nimepanda hapa juu. Nikamwambia mimi naitwa Nixon, huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wetu.
Ndio.
Akanambia mimi unanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Ulishakuja hii madhabahu? Nikamwambia mimi sijawahi kuja katika hii madhabahu.
Ndio.
Basi baada ya hapo akanambia, Nixon, umepigwa chuma ulete.
Ndio.
Pesa zako huo unawatibu wagonjwa.
Ndio.
Sasa baada ya kuongea hivyo mimi nikajiuliza, huyu jamaa amejulia wapi shida zangu?
Ndio. Ndio.
Kuwa mimi pesa zangu nimetumia, huwa natumia kutibu magonjwa.
Ndio.
Ndio akamgeukia mke wangu akamwambia, wewe huumwi wala mtoto wako haumwi.
Amina.
Wamekupiga chuma ulete ili nisifanikiwe.
Ndio. Amen.
Sasa baada ya kuongea vile akasema, hizi siku mbili umetumia zaidi ya hela nyingi sana.
Ndio.
Ndio akasema, umetumia shilingi ngapi? Ndio nikasema nimetumia kama 100,000 200,000.
Ndio.
Baada ya kuongea vile mimi kweli nililia sikio, machozi yalinitoka sana.
Ndio.
Nikasema kweli hapa nimepata ukombozi.
Amina.
Nimekuja sehemu ambayo mtu sijamwambia shida zangu.
Ndio.
Lakini yeye shida zangu ameshaniambia.
Amen.
Basi baada ya pale, kwanza kabla sijamwambia kuwa mke wangu alichelewa kujifungua, yeye aliongea kuwa mimba yako ilikuwa ya shida, umejifungua kasoro mwaka unakaribia kuisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na lengo lake litakuwa wakuue.
Ndio.
Ufe na hawakutaka wewe uishi na huyu mume.
Ndio.
Sasa nikasema kweli mke wangu amebakiza wiki mbili uishe mwaka. Na huyu jamaa vipi aliyemwambia ni nani? Kwanza alichosema, mshukuru sana mama yako mkwe.
Ndio.
Anamwambia mke wangu alifunga na kuomba kwa ajili yako.
Amina.
Sasa mimi najiuliza mamangu asaligi hapa?
Ndio.
Ni mtu wa Iringa.
Ndio.
Hizo taarifa amezipata wapi kuwa mamangu alikuwa amefunga?
Ndio.
Basi sasa mimi kwa naangalia sasa kinachoendelea nijue shida ni nini.
Ndio.
Baada ya pale akamwambia kuna watu wawili ambao wanakutesa.
Ndio. Ndio.
Hawataki ndoa yako uishi na mume wako.
Ndio.
Wanataka kuwatenganisha.
Ndio.
Na kuwatenganisha kwenu ni mmoja wenu afe.
Ndio.
Au mtoto. Mtoto akifa mafarakano yatatokea.
Ndio.
Kabla ya hapo akanambia, kwanza wewe ulishawahi mfukuza mke wako ukamwambia aende nyumbani?
Ndio.
Nikamwambia baba kweli.
Ndio.
Nilishamwambia nenda nyumbani. Sasa hapo najiuliza, kwani mke wangu anajuana na huyu mchungaji? Sasa mimi najiuliza kwa sababu wote tumekuja mara ya kwanza. Sasa huyu jamaa alijuaje mimi kwa nilimfukuza kwa nenda nyumbani?
Ndio.
Kumbe mafarakano yale yalikuwa yameanzia pale. Ili tugombane mimi na yeye tutengane.
Ndio.
Basi baada ya hapo akamwambia sogea.
Ndio.
Aliposogea akamgonga kwenye paji la uso kuanza kumuombea. Mke wangu akadondoka chini.
Ndio.
Alipodondoka chini akamwambia nitajie wewe ni nani? Akataja majina ya watu wawili.
Ndio.
Baada ya kutaja majina ya watu wawili akamwambia shida yako wewe wa kwanza, shida yako ni nini?
Ndio.
Akasema mimi sitaki watoto wa wifi yangu waolewe.
Ndio. Amina.
Nataka wazalishwe nyumbani.
Ndio.
Ukiangalia hapo tayari kama wawili wapo nyumbani wamezalishwa.
Ndio.
Kwa nini yeye aolewe? Basi baada ya hapo akamwombea. Baada ya kumaliza akasema bado we mmoja.
Ndio.
Akamwambia we ni nani? Huyo alikuwa ni jirani yangu.
Ndio.
Ambaye ni rafiki yake mke wangu.
Ndio.
Ambaye hata kanga wanabadilishana.
Ndio.
Akasema mimi niko Tanga. Nimeenda Tanga kumuuguza mamangu, lakini ndio nimekuja kumharibia huku Tanga.
Ndio.
Maisha wanaoishi na mume wake ni mazuri sana.
Ndio.
Nataka kuwatenganisha, ndio maana hata kujifungua alichelewesha, nitaka kumuua akijifungua.
Ndio.
Baada ya hapo akasema hawataachana.
Ndio.
Wewe ndio utaachana na mume wako.
Ndio.
Basi mke wangu pale akamwombea akasimama. Baada ya kusimama ibada ikawa imeisha, tukaenda nyumbani.
Ndio.
Imefika siku ya Jumatano.
Ndio.
Nipo kazini.
Amina.
Kwanza Jumapili inayofuata yule dada akarudi.
Ndio. Ndio.
Aliporudi akanikuta mimi niko nje nasafisha viatu.
Ndio.
Aliponiona mimi akajifunika kanga kichwani, akajificha uso, akaingia ndani.
Ndio. Amina.
Alipoingia ndani mimi nikamfuata mke wangu nikamwambia, mbona dada amejificha? Kwani ulimwambia nini?
Ndio.
Akamwambia mimi sijaongea naye toka ameondoka.
Amina.
Akamwambia basi kweli hizi nguvu zinaweza kuona ameshazipata huko, kuna vitu vimeharibika.
Amen.
Baada ya pale akawa hasalimiani na mke wangu wala mimi, tunapishana tu, yale mazoea akawa hakuna.
Ndio. Hakuna. Ndio.
Imefika Jumatano, nakumbuka kuhani alikuwa ameenda Dar es Salaam kwenye huduma.
Ndio.
Mimi sikio niko kazini. Naambiwa mke wangu amedondoka, ameanguka, mapepo yameamka, yamemshika yule dada, yamemvua nguo.
Ndio. Ndio.
Amebaki uchi.
Ndio.
Amebaki na tight tu yule dada.
Ndio.
Watu wengi wamejaa pale ndani.
Ndio.
Basi nikampigia baba.
Ndio.
Baba alichoniambia kuwa huyu dada alikuwa na roho ngumu kuyaondoa madude.
Ndio.
Akawa amerudisha tena.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana amerudi.
Ndio.
Kumwangamiza yeye mwenyewe. Cha kufanya.
Ndio.
Nenda nyumbani kwa sababu mtoto alikuwa analia sana nyonyi.
Ndio.
Ukifika nyumbani, muombee mke wako.
Ndio.
Mke wako atasimama, atakuwa mzima.
Amina.
Basi nikatoka zangu kazini, nimechukua pikipiki, nimefika nyumbani watu wamejaa sebleni.
Ndio.
Nikafika pale nikamwambia naomba mniachie nafasi.
Ndio.
Nipate kuomba.
Amen.
Nipo na nguo za kazi.
Ndio.
Basi niliposogeza pembeni, wengine wakawa wamekaa mlangoni sasa wananiangalia nafanyaje.
Ndio.
Basi nikaanza kuita jina la Yesu.
Ndio.
Basi nikajitahidi kuomba maelezo baba alionipa.
Ndio.
Mke wangu akasimama.
Amina.
Aliposimama akasema kichwa kinaniuma sana.
Amen.
Nikamwombea. Nilipomwombea,
Ndio.
akasema anajisikia vizuri.
Amina.
Nikampigia baba.
Ndio.
Baba akasema kuwa na amani kabisa.
Ndio.
Hakuna baya lolote litatokea.
Litatokea.
Maisha yakaendelea.
Ndio.
Wakasema ndoa yangu ivunjike.
Ndio.
Ya kwao ikawa imevunjika.
Amina.
Baada ya hapo,
Ndio.
nikawa naanza kuona mafanikio ya pesa zangu.
Amina.
Sasa hivi Yesu amenibariki.
Ndio.
Nimekuja na gari yangu.
Amen.
Iko hapo nje. Nikamshirikisha baba kuhusu ujenzi wangu wa nyumba. Nikaanza kujenga nyumba. Nyumba yangu imeisha. Tuko mwishoni. Namshukuru Yesu kwa matendo makuu alionipigania.
Amen.
Kwa sababu nikamwambia baba mwezi wa 12 nataka nifungue nyumba yangu, nihamie kwenye nyumba yangu.
Ndio. Amen.
Mshahara ukitoka pesa naiona.
Ndio. Amen.
Kila ninachokifanya nilikuwa naona mafanikio.
Ndio. Amen.